To matters business, where Kenya's sugar import bill hits 24 billion on low output following low production of sugar in the country. Our business reporter Viviana Sifuna with this and more on matters business.
The country remains a net importer of sugar mainly from the common market for Eastern and Southern Africa, despite having the potential to produce and meet her domestic consumption and surplus for export.
Maisha imekuwa ngumu sana. Kama hapa wanasema Bungoma kuishi, ukishindwa kuishi huku na hakuna kwingine unaweza ishi. Tena tunahurumia watu ya kuishi kama Nairobi. Juu kama huku naye kulipa town service hatulipangi, na ambako maisha imepanda zaidi.
The industry has the potential of producing over 1.47 million tons of sugar, which will meet the domestic demand and even produce surplus for export. But due to industry inefficiencies, the capacity is currently underutilized.
Shuke. Makampuni nyingi za Kenya zinafungwa kwa ajili ya watu wale hawapewi mishahara, wengi wanafutwa, hakuna miwa inasagwa, makampuni zimefungwa. Sasa sukari itashuka nini? Yenye inasaga sukari haisagi, alafu mnasema itashuka. Itashuka wapi? Haiwezi shuka. Yaani tusidanganyane ama tusidanganywe katika nchi, tuseme kuna kitu itashuka. Iwapo kama mbolea ilishuka, tunaomba tena mwaka kesho rais utufanyie kama vile umetufanyia mwaka huu.
Due to the country's reliance on imported sugar, sugar prices has risen sharply as Kenyans continue to suffer.
Ndio kuna changamoto ya kimaisha kidogo, kwa sababu saizi unga ni shilingi 220, sukari ni shilingi 204. Hiyo yote ni changamoto katika wazazi, kwa sababu kuchunga huyu mtoto pale boma, umchunge kwanza bomani, hautaweza kwa sababu inatakana uende umtafutie. Sasa ndio tumeajiriwa, wamefanya namna hivi, lakini hawajatufavor.
Vivian Sifuna reporting for Tandao News Outlook.